Nitaendesha gari la kifalme, nitalivaa joho la kifalme, mimi nakwenda, sitarudi nyuma, mimi nakwenda, nakwenda mbinguni. Nitaziba masikio yangu nisisikie ya walimwengu, nisikie sauti ya Yesu ikisema moyoni mwangu. Nitaziba masikio yangu nisisikie ya walimwengu, nisikie sauti ya Yesu ikisema moyoni mwangu. Nitaendesha gari la kifalme, nitalivaa joho la kifalme, mimi nakwenda, sitarudi nyuma, mimi nakwenda, nakwenda mbinguni. Umepata kusikia habari ya Yerusalemu ukishuka angani? Je, ndugu, kutakuwepo juu angani? Yerusalemu ukishuka, dunia yanikatisha tamaa, nirudi nyuma, lakini mimi sirudi nyuma, napaa angani, Yerusalemu, Yerusalemu, utashuka juu angani, mji wa raha, utatawala na Yesu. Yerusalemu, utashuka juu angani, mji wa raha, tutatawala na Yesu. Nitaendesha gari la kifalme nitakapofika juu mbinguni, nikizunguka kwenye mitaa ya mbinguni, mbinguni kwa Yesu. Usiku mchana hauishi, mji mzuri wa ajabu. Nitaingia kwa shangwe kwenye mji ule, mji wake Yesu. Nitaendesha gari la kifalme, nitalivaa joho la kifalme, mimi nakwenda, sitarudi nyuma, mimi nakwenda, nakwenda mbinguni. Nitaziba masikio yangu nisisikie ya walimwengu, nisikie sauti ya Yesu ikisema moyoni mwangu. Nitaziba masikio yangu nisisikie ya walimwengu, nisikie sauti ya Yesu ikisema moyoni mwangu. Nami nitakaa nyumbani mwa Baba milele. Yerusalemu, tutaingia kwa shangwe, tutasahau masumbuko ya dunia. Yerusalemu, tutaingia kwa shangwe, tutasahau masumbuko ya dunia. Nitaendesha gari la kifalme nitakapofika juu mbinguni, nikizunguka kwenye mitaa ya mbinguni, mbinguni kwa Yesu. Usiku mchana hauishi, mji mzuri wa ajabu. Nitaingia kwa shangwe kwenye mji ule, mji wake Yesu. Nitaendesha gari la kifalme, nitalivaa joho la kifalme, mimi nakwenda, sitarudi nyuma, mimi Mbinguni. Nitaziba masikio yangu nisisikie ya walimwengu, nisikie sauti ya Yesu ikisema moyoni mwangu. Nitaziba masikio yangu nisisikie ya walimwengu, nisikie sauti ya Yesu ikisema moyoni mwangu. Nitaendesha gari la kifalme, nitalivaa joho la kifalme, mimi nakwenda, sitarudi nyuma, mimi nakwenda, nakwenda mbinguni. Nitaziba masikio yangu nisisikie ya walimwengu, nisikie sauti ya Yesu ikisema moyoni mwangu. Nitaziba masikio yangu nisisikie ya walimwengu, nisikie sauti ya Yesu ikisema moyoni mwangu. Nami nitakaa nyumbani mwa Baba milele. Hiyo ni sababu ya kukosa uzima. Napambana usiku mchana, swali moja najiuliza, hukumu yangu itakuwaje? Bwana naja kwako unishike mkono, tukaribia Kanaani. Kando kando ya kiti cha enzi, hapo ndipo tutaketi. Natamani na mimi niwepo, kwani nilikosekane? Yote kwa yote nikosea dunia, nipate uzima milele. Sina udhuru wala sababu, kwa nini mimi nikosekane? Kando kando ya kiti cha enzi, hapo ndipo tutaketi. Natamani na mimi niwepo, kwa nini nikosekane? Yote kwa yote nikosea.
Do ti la so fa mi re do ti la so fa mi.
Labda niseme siri yangu. Nina walimu walionifundisha, Mwalimu Baraka ni mmoja wapo. Lakini siri yangu, Mwalimu Sasa alinifundisha mwaka 94 kuimba bass. Na Mwalimu Ega. Kwa hiyo ni mwalimu wangu, ndio maana leo walikuja tukaimba wote. Asante sana.
Bwana asifiwe. Naomba Bwana Mturo kama kuna zawadi yoyote leo apewe sasa.
Do ti la so fa mi re do ti la so fa.
Bado sijafika, safari yangu bado sijafika, niko safarini, inakaza mwendo, nikisahau mambo yaliyopita. Ninawazia mambo yajayo, nikishika neno la wokovu. Yaliyopita yameshapita, nachuchumilia wokovu. Ninawazia mambo yajayo, nikishika neno la wokovu. Yaliyopita yameshapita, nachuchumilia wokovu. Nilipolikiri jina la Yesu kwamba ni Mwokozi wangu, nilitangazia dunia yote. Sasa ni kiumbe kipya, nilidhani nimeshinda vita, vita vya imani, nilijidanganya. Ilikuwa ni mwanzo wa vita, niweze kulinda imani. Nilipolikiri jina la Yesu Nilitangazia dunia yote, sasa ni kiumbe kipya. Nilidhani nimeshinda vita, vita vya imani, nilijidanganya. Ilikuwa ni mwanzo wa vita, niweze kulinda imani.
Marafiki zangu walojivika ngozi ya kondoo,
Kumbe mbwa mwitu.
siku hata siku wamejipanga kuniangamiza.
Msimamo wangu pale pale na chuchumilia mbele ya thawabu. Pepo tufani zijapovuma, kimbilio langu kwa Yesu. Msimamo wangu pale pale na chuchumilia mbele ya thawabu. Pepo tufani zijapovuma, kimbilio langu kwa Yesu. Nilipolikiri jina la Yesu, Yesu, kwamba ni Mwokozi wangu, nilitangazia dunia yote. Sasa ni kiumbe kipya, nilidhani nimeshinda vita, vita vya imani, nilijidanganya. Ilikuwa ni mwanzo wa vita, niweze kulinda imani. Nilipolikiri jina la Yesu, Yesu, kwamba ni Mwokozi wangu, nilitangazia dunia yote. Sasa ni kiumbe kipya, nilidhani nimeshinda vita, vita vya imani, nilijidanganya. Ilikuwa ni mwanzo wa vita, niweze kulinda imani. Nilipolikiri jina la Yesu, Yesu, kwamba ni Mwokozi wangu, nilitangazia dunia yote. Sasa ni kiumbe kipya, nilidhani nimeshinda vita, vita vya imani, nilijidanganya. Ilikuwa ni mwanzo wa vita, niweze kulinda imani. Nilipolikiri jina la Yesu, Yesu, kwamba ni Mwokozi wangu, nilitangazia dunia yote. Sasa ni kiumbe kipya, nilidhani nimeshinda vita, vita vya imani, nilijidanganya. Ilikuwa ni mwanzo wa vita, niweze kulinda imani. Nilipolikiri jina la Yesu, Yesu, kwamba ni Mwokozi wangu, nilitangazia dunia yote. Sasa ni kiumbe kipya, nilidhani nimeshinda vita, vita vya imani, nilijidanganya. Ilikuwa ni mwanzo wa vita, niweze kulinda imani.
Karibu mtazamaji mahali popote ambapo unafuatilia kwenye ukurasa wa mtangazaji. Mimi ni Madua Emmanuel kutoka hapa Katy, Texas nchini Marekani, na ni wakati tunapoendelea na majonzi ya maombolezo ya msiba mzito wa Mwalimu Nguli na ambaye ameweka historia ya uimbaji katika kanisa la Waadventista wa Sabato nchini Tanzania katika ukanda wa Afrika ya Mashariki. Namzungumzia Mwalimu Samson Kibaso ambaye kwa takribani zaidi ya miaka karibu 30 hivi amekuwa akifundisha kwaya na hasa kwaya ya Kurasini ambayo alianza kuifundisha mwaka 1988 jijini Dar es Salaam, ambapo inaelezwa kwamba ilikuwa ni tawi la kanisa la Waadventista wa Sabato Temeke. Kwa hiyo ilipofika mwaka huo naye akaanza kuifundisha na wakiwa wanasali wakiendesha ibada ya kanisa hilo katika eneo la shule. Kabla ya hapo kanisa la Kurasini ilikuwa bado halijaanzishwa ama kujengwa. Kwa hiyo Mama Kisunte ndiye ambaye alinunua kinanda kidogo ambacho Mwalimu Kibaso alikuwa anakitumia pamoja na waimbaji wachache akiwemo akina Rita, Baraka Mchome, Mwalimu Sasi, na wengine wengi ambao hatuwezi kuwataja, lakini pia ambao naweza kutaja hao ni miongoni. Kwa hiyo kwaya ya Kurasini ilianza kufahamika sana miaka ya 90 hivi, na hasa katika toleo lao nambari 4, katika miongoni mwa nyimbo zao, wimbo ambao uliimbwa solo na Mwalimu Baraka Mchome ambaye anaimba kule Morogoro, wimbo unaitwa Nimejifunza Kumtumaini. Nimejifunza kumtumaini Mwokozi. Hizo ni miongoni mwa nyimbo ambazo zilifahamika sana enzi hizo. Kwa kweli msiba huu umechukua majonzi kwa wapenda nyimbo wa nyimbo za Injili, sio tu hapa Marekani ama sio tu hapa Tanzania, bali hata hapa Marekani na duniani kwa ujumla, kwa wale ambao wanafuatilia nyimbo za kwaya ya Kurasini, miongoni mwa kwaya kongwe kabisa katika kanisa la Waadventista wa Sabato nchini Tanzania. Katika masaa machache tuliweza kufanya kipindi cha nyimbo zilizoimbwa na waimbaji wa kwaya ya Kurasini, ambapo pia katika wasaa huu tutaweza kusikiliza baadhi ya nyimbo za waimbaji wa Kurasini, na tunafahamu ya kabisa kwamba msiba uko nyumbani kwa Mwalimu Kibaso kule Yombo jijini Dar es Salaam. Jim Nahashon kutoka hapa nchini Marekani ameandika ujumbe Peace and Joy and Love, akiwa ananukuu maneno ya wimbo ambao Mwalimu Kibaso amesolo kwa lugha ya Kiingereza. Wimbo huu umeimbwa kwa lugha ya Kiingereza katika miongoni mwa matoleo ya waimbaji wa kwaya ya Kurasini. Lakini Sule Kisaka ambaye ndiye ananifanya uweze kunitazama aliandika na yeye hapa kwamba thanks for these comforting songs, Jesus is the power of all, akiwa anatupatia maneno ya matumaini katika ule muda tulikuwa na kipindi cha saa nzima. Lakini Kato Simtaji kutoka kule nchini Uingereza, ambaye ni Mtanzania, anasema poleni sana wanafamilia na Mungu awafariji katika kipindi hiki cha huzuni. Tunashukuru sana Kato Simtaji kutoka nchini Uingereza. Noel Shadrack kutoka Kurasini pia na yeye aliandika hapa, anasema tuonane asubuhi iliyo njema mwalimu wetu Kibaso, na akaweka emoji zile za kutoa machozi. Lakini pia Joyce Baravuga, afisa wa elimu katika mkoa wa Morogoro nchini Tanzania, anasema poleni sana wapendwa. Na Jim Nahashon pia alirejea akaandika poleni sana. Marco Mugeta aliandika Mungu awe mfariji mkuu, kazi itasonga mbele, kwani Kibaso kamaliza zamu yake, tufanye matengenezo na maisha yetu tungali hai. Ujumbe mzito sana huo, Marco Mugeta, asante sana. Asha Juma yeye aliandika poleni sana. Rebecca Freddy anasema imempendeza Mungu mtumishi wake apumzike. Kama sikosei, huyu ni mke wa Freddy, kama sikosei. Kama nitakuwa nimekosea basi mtaniwie lazi. Hapana, nikiangalia picha yake sio yeye. Caroline Omari Nyakundi kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato la Nations of Praise hapa Houston, Texas, akiwa na kijana wake pia mwimbaji Dasi, wameandika ujumbe pale, wanasema poleni sana, tunashukuru sana. Buya Bala yeye aliandika kwa lugha ya Kiingereza anasema it's very sad. Sofia Mwakisombole anasema jamani, tumepoteza mtu muhimu katika muziki wa Injili. Emmanuel Baraka anasema taji zake ni nyingi mbinguni. Majura Astariko anasema Bwana atuwezeshe tufike mbinguni, asubuhi njema. Lakini pia kuna ujumbe wa Sheila Philemon Mwangila alisema amepata masikitiko, lakini till we meet again Mwalimu Kibaso. Huyo ni Geo Angolo ameandika ujumbe huo kwa lugha ya Kiingereza. Desiniho Chazinho majina haya ya Brazil haya sijui inakuwaje, lakini anasema imeniuma sana basi tu. Angelica Gurake, mwimbaji wa zamani wa kwaya ya Kinondoni ya jijini Dar es Salaam, yeye hakuandika lakini aliweka emoji zile ambazo zinaashiria machozi, na ameweka emoji takribani kama 7 hivi akiwa anaonyesha msisitizo. Kwa hiyo ni baadhi tu ya watu ambao nimependa nisome ujumbe wao. Kuna wengi ambao wametuandikia ujumbe katika ule muda wa saa nzima ambao tulirusha kipindi hapa moja kwa moja mbashara kutokea hapa Katy, Texas nchini Marekani, na tunashukuru sana. Na wewe mtazamaji, tuandikie ujumbe wako. Mpaka sasa hatujapata taarifa zozote ya kwamba maziko yatafanyika wapi. Kwa hiyo taratibu ambazo zitaendelea, tutaendelea kujuza mtazamaji mahali popote ulipo kupitia katika ukurasa wetu huu wa Mtangazaji. Lakini ninachokifahamu ni kwamba nimekuwa nikipata maoni na namna ambavyo watu wanavyozungumzia, na huenda katika vipindi vyetu vijavyo utasikia baadhi ya watu wakimzungumzia Mwalimu Samson Kibaso na namna ambavyo mchango wake katika tasnia hii ya uimbaji wa nyimbo za Injili katika kanisa la Waadventista wa Sabato ulivyo mkubwa sana, na akiwa ameacha alama ambayo kwa kweli haiwezi kufutika katika vizazi na vizazi ambavyo vitaendelea kuwepo hapa duniani kabla hatujaelekea katika makao ambayo Kristo amekwenda kutuandalia. Sasa nikufahamishe jambo moja zuri kabisa kwamba tunafahamu kabisa kwamba sisi Watanzania na Waafrika kwa ujumla tuna ule utamaduni wetu wa kupeana rambirambi na kupeana maneno ya matumaini. Kwa hiyo nakutajia nambari hapa ya Sensie Mbura. Huyu ni mke wa Mwalimu Kibaso. Nambari yake ni alama ya kujumlisha 255 685 984 498. Ni alama ya kujumlisha 255 685 984 498, kwa maana ya 255 685 984 498. Kwa hiyo unaweza kushiriki mbaraka huo kwa kuweza kutuma rambirambi zako, hata kumtumia tu ujumbe mfupi wa maneno kwa hiyo nambari ya simu. Itakuwa ni faraja ya pekee sana kwa mama huyu ambaye sasa hivi ni mjane, amepoteza mume wake mpenzi na rafiki yetu ambaye kwa kweli mchango wake ni mkubwa sana katika tasnia ya uimbaji wa nyimbo za Injili katika ukanda wa Afrika Mashariki, na naweza kusema sio ukanda wa Afrika Mashariki, duniani kote, kwa sababu hata huku Marekani, kwa kweli huku Marekani kwa sababu teknolojia ilivyo, yani hakuna kutumia DVD. Kwa hiyo watu wanaangalia nyimbo za Kurasini kwenye mitandao ya kijamii kwa YouTube. Kwa hiyo unaweza kuingia katika YouTube channel ya Kurasini na utapata nyimbo pale. Na Mwalimu Kibaso amekuwa na mchango mkubwa wa kwenda kusafiri nchini Kenya, kwenda kufundisha kwaya mbalimbali za kanisa la Waadventista wa Sabato, na tumepata pia hata huko Kenya kanisa la New Life wameweka video yao pale ya dakika 3 kwenye mtandao wao wa Facebook pamoja na mtandao wa YouTube, wakieleza namna ambavyo kwaya ya Kurasini ilipokwenda kwenye mkutano, na wameweka video pale. Kwa kweli tunawashukuru sana, na huenda katika vipindi vyetu utaweza kuitazama hiyo video ambayo imepatia jina la Tribute to Mwalimu Samson Kibaso. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba hata hapa nchini Marekani tumeona Mbarikiwa naye kupitia channel yake ya Facebook ameweza kutumia muda wa takribani saa nzima hivi kuweza kuweka nyimbo za Kurasini na watu wanarushiana. Kama unavyofahamu kwamba mitandao ya kijamii imekuwa ikifanya kazi uzuri kabisa, watu wanasambaza taarifa hizi, picha mbalimbali. Mimi nimeamka asubuhi hapa Marekani saa 3 hivi nikaanza kuona picha mbalimbali za mwalimu. Hii inaonyesha namna ambavyo Mwalimu Kibaso ameweka legacy yake katika tasnia ya nyimbo za Injili.
Mtangazaji, nikuulize swali.
Karibu Mama Maduhu.
Kwa mfano watu ambao wako Marekani wakitaka kumchangia lazima ujue kama ni Airtel au ni Tigo au M-Pesa.
Naam.
Kwa hiyo hiyo ni aina gani ya simu? Kwa wale ambao wanatumia Wave mara nyingi wanatumia M-Pesa, na kuna shirika lingine ambao wanaweza kutumia aina yoyote. Je, unaweza kuambia kwamba hiyo namba ni aina gani ya simu?
Hii namba ambayo nimeitaja ya Mama Sensie Mbura, mjane huyu ambaye ameachwa na mume wake kipenzi Mwalimu Samson Kibaso, ni nambari yake ya Airtel. Naona umeamua sasa kuwa mwandishi wa habari na mtangazaji kuniuliza maswali.
Of course.
Nambari yake ni hii, ni ya mtandao wa Airtel. Kwa hiyo Airtel wana huduma yao ya Airtel Money ambayo unaweza kutuma pesa. Huenda katika siku za hivi karibuni tukipata nambari hiyo ya mtandao mwingine kama hiyo umesema Wave ambao unatumia kampuni ya Vodacom, basi tutaweza kama tutakuwa na hiyo nambari nyingine basi tutaiweka. Kumbuka nambari hii ya Airtel ni 255, unaanza na alama ya kujumlisha ambayo inawakilisha Tanzania, alama ya kujumlisha 255, hiyo ni alama ya Tanzania ikiwakilisha nambari maalum ya Tanzania. Kwa hiyo kila nchi ina nambari yake. Kwa hiyo hapa Marekani namba ya Marekani ni 1. Kwa hiyo Tanzania ni alama ya kujumlisha 255. Marekani ni alama ya kujumlisha 1. Kwa hiyo Tanzania ni alama ya kujumlisha 255. Sasa nambari inayofuata ni 685 984 498. Hiyo nambari. Pengine una swali lingine?
Nilikuwa nasema tu kwamba kwa wasikilizaji, kama una $2, $5, $3 unaweza kumtumia tu kwa kumfariji, ili inaweza kumsaidia.
Walioko huku ughaibuni. No. Ni kweli.
Anything small is not small.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Ni kweli kabisa. Chochote kidogo sio kidogo, ni kikubwa sana. Kwa Kwa hiyo mtazamaji na yule ambaye unafuatilia sasa, utapata nafasi ya kusikiliza na kushuhudia nyimbo za kwaya ya Kurasini, lakini pia utamshuhudia Mwalimu Samson Kibaso akiimba hapo na waimbaji wa kwaya ya Kurasini. Basi nikutakie amani ya Bwana iendelee kuwa pamoja nasi, iendelee kutufariji na tukiwa tunahesabu siku. Kumbuka sisi wote ni marehemu watarajiwa. Bwana akubariki sana mtazamaji. Mimi ni Madu Emmanuel kutoka hapa Katy, Texas, Marekani.
Sikujana kitu hapa ulimwenguni, hilo nalitambua, sababu niliumbwa. Nitarudi tena huko nilikotoka, bila kuwa na kitu. Vyote ni vya Bwana. Bwana wangu mimi sina thamani. Nikumbushe nikutumikie hadi mwisho wa safari yangu hapa duniani. Sikujana kitu hapa duniani, na vyote nitaviacha duniani. Moyo wangu watosha kwa Bwana aliyenipa vyote. Jambo moja sasa liko mbele yangu, ni kutangaza marejeo ya Bwana hadi mwisho wa safari yangu nione utukufu. Wakati mwingine Bwana najisahau, huku nikijikweza kwa mambo ya dunia. Bwana nikumbushe niweze kujishusha kwenye miguu yako, nikutumikie. Bwana wangu mimi sina thamani. Nikumbushe nikutumikie hadi mwisho wa safari yangu hapa duniani. Sikujana kitu hapa duniani, na vyote nitaviacha duniani. Moyo wangu watosha kwa Bwana aliyenipa vyote. Jambo moja sasa liko mbele yangu, ni kutangaza marejeo ya Bwana hadi mwisho wa safari yangu nione utukufu. Sikujana kitu hapa duniani, na vyote nitaviacha duniani. Moyo wangu watosha kwa Bwana aliyenipa vyote. Jambo moja sasa liko mbele yangu, ni kutangaza marejeo ya Bwana hadi mwisho wa safari yangu nione utukufu. Sikujana kitu hapa duniani.
Oh, umeongea na Rita kumbe. Acha Madu, acha Rita aliye. Kibaso tumetoka naye mbali. Unajua tangu mabinti wadogo, mimi tangu PF. Naimba PF huku naingia kwa naimba. Wakina Rita wote tumeingia wakiwa bado mabinti wadogo. Mimi niko Pathfinder, Rita hawako Pathfinder, naimba kwaya, lakini mimi nilikuwa naingia kwenye kwaya naimba na Kibaso anatukimbiza. Kibaso alikuwa tukitoka kwenye kwaya jioni anakuja naenda zetu, tunaondoka naye nyumbani, anakaa nyumbani mpaka saa 4 usiku. Nakumbuka mpaka marehemu baba akawa anamtania, anambia Kibaso, wewe siwezi kukupa mabinti zangu waoe wewe, mtalala njaa. Wewe kila siku unaacha kwenda kazini unaenda unasafiri na kwaya tu. Akawa anamtania, anacheka, anaongea na maneno yake, anacheka, anaanguka kwenye kiti. Tumehamia Mwananyamala. Baba na mama akasema sasa hivi mmehamia huku, msiende kuimba kwaya tena, imbeni kwaya za huku huku. Tukasema sisi hatuwezi kuimba huku, tutaenda kuimba Kurasini. Akasema siwapi nauli. Kibaso alikuwa anatupa nauli. Jumamosi tukienda kwenye mazoezi, saa ya kuondoka Kibaso anatoa hela mfukoni mwako, chukueni nendeni nyumbani. Juma ngapi mje kwenye mazoezi? Yaani Kibaso tulikuwa, acha Madu, acha tu, Kibaso ametuuma sana.
Acha Rita alie, acha tulie. Kibaso alikuwa ni zaidi ya mwalimu wa kwaya kwetu. Mpaka kipindi fulani kuna waimbaji wengine walikuwa wanasema Kibaso unapendelea kina Rita na Angel na Tina. Au mbona wanawapa nauli? Sijui akasema hawa watoto mimi ni wakopo nao tangu wadogo jamani. Na wajua na wanakaa mbali lakini wanakuja huku. Lazima tuwasapoti nauli. Wanakatazwa, wanatakiwa wakasali kule, mama yao na baba yao wanataka wasali kule. Lakini kwa sababu wanang'ania kuja huku, na mimi nimeongea na baba yao nikamwambia hilo swala la nauli mimi nitalitoa, waje kwenye kwaya. Yaani Kibaso, acha tu, acha. Sina la kusema Maduhu. Ila tunamshukuru Mungu kwa sababu amevipiga vita vyake, amevimaliza. Mungu amtie tu faraja mke wake na kwaya nzima. Yaani kwaya kwa ufupi imepata pigo, kwaya ya Kurasini, kanisa la Kurasini, makanisa ya Kiluteri, makanisa ya Kenya. Yaani unajua mpaka makambi ya mwaka jana walialikwa Kurasini Segerea. Kibaso alikuwa anaimbisha kwaya Kenya. Hajarudi, yuko Kenya, akaanza kuumwa huko Kenya. Sijui nisemeje Kibaso. Acha tu, acha kila mtu aliye Maduhu. Kibaso ametuuma sana, Kibaso ametuuma sana.
Peace, joy, and love, freedom in my soul. Jesus makes me higher. Jesus makes me whole. He gives me peace, joy, and love, and freedom in my soul. Jesus makes me higher. Jesus makes me whole. When I spend most of my life living in the world of sins, yes, I had no happiness inside. I had no peace for them. Forget them, I met Jesus. He showed me a better way. He changed my life and forgive my sins until my last day. Yes, He give me peace, joy, and love, and freedom in my soul. Jesus makes me higher. Jesus makes me whole. Oh, He give me peace, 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 wonderful love, and freedom in my soul. Jesus makes me higher. Jesus makes me whole. Well, listen to my friends. Don't tell him away. Open up your heart right now and ask him in to stay. Look unto Lord, freely satisfied. If you walk, forgive your sins until
my last day.
Yes, give you peace, joy, and love, and freedom in my soul. Jesus makes me higher. Jesus makes me whole. Oh, He give me peace,
peace, peace, wonderful love,
and freedom in my soul.
In my soul.
Jesus makes me higher. Jesus makes me whole. And He give me
peace, peace, so wonderful peace coming down from our Father above.
Oh, He give me peace,
peace, peace, wonderful love, freedom in my soul.
and freedom Jesus makes me higher. Jesus
makes me whole. Jesus makes me higher.
Listen, Jesus is going to give you power.
Jesus makes me